Maana ya dhambi ya asili ambayo waumini wapya wanapaswa kujua. Waumini wapya ni wale waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yohana 8 mstari wa 44, kwa wasiookoka Shetani ndiye bwana wao, maana Adamu na Eva walianguka na Shetani akawa baba yao baada ya kutokutii neno la Mungu. Maana ya kupokea wokovu ni hali ya kubadilisha vitu vya kiroho. Tunapopokea wokovu, vitu vya kiroho hubadilika. Watu wengi wanapitia magumu na majanga na matatizo na hawajui chanzo cha shida iko wapi. Wanajaribu kutatua, wanajaribu kutafuta jibu ni namna gani wanaweza kutoka katika hizo shida, lakini kwa sababu hawajui dhambi ya asili, hata hivyo shida inaongezeka zaidi. Wanatumia dini, wanatumia elimu, wanatumia kwenda dini, kwenda kanisani sana, wanashika sheria ya dini, wanaomba sana, lakini wanajikuta wanaabudu sanamu bila wao kujua. Hata kama unaenda kanisani sana na umeenda kwa muda mrefu, lakini huwezi upati majibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu haujui, hatujui maana ya dhambi ya asili. Lakini baada ya mwanadamu kuanguka kwa kudanganyika na Shetani, Mungu tayari alikuwa ameandaa mpango wa kumwokoa mwanadamu kupitia uzao, na njia hiyo ni kupitia uzao wa mwanamke bikira ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuja kama mfalme wa kweli katika Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Yeye kama mfalme wa kweli alikuja ili kuvunja nguvu za Shetani, kuvunja mamlaka yote ya Shetani. Lakini tunaona Yesu Kristo alikuja kama kuhani wa kweli kutuweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti katika Warumi 8 mstari wa 2. Na alikuja kama nabii wa kweli ili kufungua njia ya sisi tena kukutana na Mungu, Yohana 14 mstari wa 6. Mstari wa 6. Shida, na alikuja ili kumaliza shida ya mwanadamu kabisa. Kwa leo lazima tujue maana ya Yesu Kristo. Na watu tusipojua shida ya kweli, watu wanaendelea kufa bila kujua shida ya ukweli na kwenda jehanamu ambako ni wenyeji wa wasioamini. Kwa sababu hatuwezi tatua shida ya kiroho ambayo ni kutenganishwa na Mungu na hatujui maana ya Kristo, hata kama tunaenda kanisani hatuwezi tatua shida ya ukweli. Yaani hata kama leo hii kanisa moja au timu moja ingegundua maana ya Kristo, basi ingeweza kuokoa hii dhama na hata mashamba. Tunafaa kuwa na uhakika wa wokovu kwamba tulioupokea, kwamba Yesu Kristo amemaliza shida zetu zote. Na mtu asipoamini hili, tunaona katika Waebrania 27 mstari wa 9 inasema baada ya mtu kufa ni hukumu. Kama Umempokea, kama umepokea wokovu, tayari wewe hupiti tena, huendi tena kuzimu, maana umebadilisha hatima yako. Maana ya wokovu ni kutoka kabisa katika dhambi ya asili na kuwa mtoto wa Mungu tena. Katika Yohana 5, Yohana wa kwanza mstari wa 5, 13 hadi 15, tayari tuna uzima wa milele wale tunaoliamini jina la mwana wa Mungu. Kuamini kuwa Yesu Kristo ametatua shida zangu zote. Kila unapoamini tu, kila yaliyopita ya kwako, yaliyopita yanakuwa daraja. Na sasa yangu na wakati huu wa sasa ni kufurahia baraka ya kuwa pamoja na Mungu, na pia yatakayokuja ambayo ni kesho yangu ni kuwa shahidi wa kutangaza Injili. Ninapompokea Yesu Kristo, mamlaka ya watoto wa Mungu inakuja kwangu, na baraka za watoto wa Mungu, na kupitia mamlaka ambayo Mungu amenipatia ninaweza kuvunja mamlaka ya shetani inayoendelea mpaka hivi sasa kupitia jina la Yesu Kristo. Nafaa kufurahia maombi na wakati wa magumu, wa shida, changamoto, nafaa kuamini kuwa siwezi kutatua mwenyewe isipokuwa Yesu Kristo ambaye amemaliza shida zangu zote. Na pia kupanga maombi ya ratiba ili kufanya Kristo kuwa Bwana na Bwana wa maisha yangu. Sifai kuomba nikule nini kama wasioamini waombavyo, maana wasioamini huomba nikule nini, nivae nini, niishije. Bali kama mtoto wa Mungu nafaa kuomba ili kuweza kurejesha ufalme wa Mungu ndani yangu kupitia maombi na ujazo wa Roho Mtakatifu. Na kupitia hivyo nitaweza kufurahia baraka ya wokovu katika maisha yangu. Kuna baraka 7 ambazo Mungu ametupatia. Kwa hiyo ni lazima tuweze kufurahia pia baraka ya Roho Mtakatifu, na hii ndiyo tofauti ya wasioamini na walioamini. Wasioamini wanakutana na changamoto, magonjwa yasiyotibika na kufa na kwenda jehanamu, hata kwa sababu ni watoto wa shetani. Lakini walioamini, Roho Mtakatifu anawasaidia, anatusaidia, anafanya kazi ndani yetu. Na hata hivyo mamlaka ya shetani huvunjika na ufalme wa Mungu unakuja ninapoomba katika maisha yangu, na ninaweza fanyika shahidi wa Kristo kwa kuhubiri Injili ili ufalme wa giza uvunjike kwa wale wote ambao ninaweza kuhubiri Injili ya kweli kwao, kwa sababu mpaka sasa watu wanakufa bila Injili. Ndio maana inafaa tushike agano la kweli na kuomba ili kupokea majibu. Kama kutakuwa na migogoro, shida na magumu, sifai kudanganyika, kwa sababu tayari najua Kristo ameweza kutatua shida zangu zote.
Bali kitu tunachofaa kufanya ni kuweza kufurahia ndani ya maombi, kutafuta mpango wa Mungu katika hizo shida na migogoro kwa kuweza kurudisha ufalme wa Mungu na Roho Mtakatifu. Na wote waliookoka wanaweza kufurahia na kuchapisha batizani ya Mungu kwa kuwa walinzi wa kiroho, kumulika nuru ya Kristo. Na kama mlinzi wa kiroho, kuna vita tatu lazima upigane na ushinde. Namba 1, vita dhidi yangu. Paulo anasema, hujui ya kuwa wewe ni hekalu la Mungu na kuwa wewe ni waumbaji mpya katika Kristo Yesu kwa kuamini katika Kristo Yesu, na kwa kuamini hivyo DNA ya kiroho hubadilika. DNA ya kiroho hubadilika. Lakini namba 2, vita dhidi ya ulimwengu. Tumepewa mamlaka yote ya kushinda mbinguni na duniani. Mathayo 28 mstari wa 16 mpaka wa 20. Marko 16 mstari wa 15 mpaka 20. Furahia baraka za kiti cha enzi. Watu wengi kwa kutokujua dhambi ya asili wanashindwa kufurahia uinjilisti ambao ni kazi ya Mungu. Watu wengi wanaenda kanisani lakini hawajui maana ya shida ya mwanadamu na jibu la ukweli. Katika Yohana 21 mstari wa 15 mpaka 18, Kristo aliyekufa na kufufuka alimtokea Petro aliyekiri kuwa Yesu ni Kristo na kumuuliza, Je, Petro, je, wanipenda mimi? Na kumpa kazi ya kuokoa wafanyakazi na watu wote wa ulimwengu. Lakini namba 3 ni vita ya kiroho. Tujifunze ndani ya Injili ili kuwa kama shahidi, kama mlinzi wa kiroho. Katika Isaya 62, kwa kufurahia maombi ya masaa 24. Kabla ya kufurahia jukumu la kuwa mlinzi wa kiroho, wewe mwenyewe lazima neno liwe kila kitu kwako. Wasioamini wamefanikiwa, lakini wanakufa kama watoto wa shetani na kwenda jehanamu. Hivyo tuko na jukumu la kuweza kuwaokoa hao watu, kuokoa nafsi zao na kuzirejesha kuwa pamoja na Mungu kwa kuweza kubadilisha hali zao za kiroho kupitia kumpokea Yesu Kristo. Mpango wa Mungu ni kila mtu arejeshe Kristo peke yake, ufalme wa Mungu na ujazo wa Roho Mtakatifu, yaani utatu wa Mungu. Lazima tuambie watu na kuwaokoa, na lazima tuambie watu ukweli huu na kuwaokoa na kuwafanya kuwa wanafunzi kwa kupitia uinjilisti ambao wanaweza kuokoa ulimwengu, kurejesha kazi ya walinzi wa kiroho kwa kurejesha neno na maombi na uinjilisti peke yake. Acha tuweze kuamini na kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya wokovu ambao umeweza kutupatia. Tunajua si kwa akili zetu, bali ni kwa neema iliyo kuu Iliyo katika Kristo Yesu. Tusaidie kuamini kuwa Yesu ni Kristo, amemaliza shida zetu zote zilizokuwako, zilizopo na zitakazokuja, na kuamini ukweli huu, e Mfalme, tuwe na uzima wa milele, tukafanyike walinzi wa kiroho ili kuokoa zile nafsi ambazo zinakufa pasipo kujua. Mfalme, acha tuweze kufurahia baraka za watoto wako ili uinjilisti wa kweli uweze kutokea katika maisha yetu. Yeyote anayeenda kusikia neno hili, e Bwana, acha uponyaji wa kweli ukaweze kuchukua nafasi katika maisha yetu, na tukaweze kugundua kuwa hatuwezi kutatua shida yetu ya kiroho ambayo ni utenganisho na wewe, isipokuwa kupitia njia pekee ambayo ni Yesu Kristo ambayo umetupatia. Ninaomba haya yote katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.